Oyaore. Watu wa huku chini, kina Gershon, Abatro. Nani mwingine sijamsalimia? Ejamune. Viongozi nimekusalimia? Bwakire. Yeah? Bwaire buya. Bwakire buya. Nani mwingine hajapata salamu? Nataka kusalimia kila mtu. Nani hajapata salamu ya kwao? Nataka ufeel uko nyumbani. Omera. Ah, Omera. Omera ni salamu. Aki msinipoteze. Omera sidhani kama ni salamu ya mahali. Nani hajasalimika? Omwega. Hamjambo. Mko wazima? Jipigie tu makofi kwa kupatikana hapa siku ya leo. Jiangushe moja, ingine, ya tatu, na yako, yangu, ya DJ. DJ, mtu alikuwa amempigia makofi kweli? Si amefanya kazi nzuri? Unajua hii dunia kukasirika mingi haisaidii. Hata kama vitu haziendi vizuri, unakasirika nini? By the way, uko tu na siku chache za kuishi. Sasa ukimaliza a half of your years kwa makasiriko. Jameni. Hello? Naitwa Phanice Wanyama. Mwana BF Suma damu. Si kuna watu wa Chelsea hapa damu, si ndio? Chelsea ikigongwa wanagongwa. Si ndio? Hata mimi sasa BF ikigongwa niko chini. Yaani naanguka before ianguke. Na nashukuru Mungu kwa umbali huu, na pia nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha mahali hapa. Jisikie huru. Hata sisi tulikuwa wageni na hali zetu hazikuwa nzuri sana, lakini courtesy of this company, at least si nakaa vizuri. Si nikisimama naweza pewa. Si unajua saa hii kusimama na kupewa, si ndio? Si mbaya sana. At least hali yako ikiwa nzuri, afya yako ikiwa nzuri, unashukuru Mungu. Hizi vitu zingine ni baraka zinaongezeka, si ndio? Ni kama uko kwa ndoa na Mungu hajakupea watoto, unakasirika kweli? Si hizo ni vitu Mungu anakuongezea tu kwa ndoa. Si lazima, na ukiwa nao shukuru, ukikosa shukuru. Bora cha msingi uwe na afya nzuri na uwe na amani. Si tunaambiwa vitu zote zitaisha. Mimi sometimes huwa napenda tu kutia mtu moyo ya kwamba kile haujapata kisikusumbue, especially kile hauna uwezo wa kukipata. Hello? Kuna mtu anakufa tu anataka gari na pengine kwa ratiba yake na Mungu hakuna. So unakufia nini? Ni lazima. Na ukikosa mtoto pia unakosa raha. Jipe raha. Hello? Kile hauna usishughulike nacho, jipe raha na kile unacho. Ule mzee uko naye furahia tu. Usiseme ningeoleka kwa nani, hata ningekuwa vizuri kuliko hapa. Hapana, ule uko naye ndio mzuri. Halo? Kwa hivyo ishi maisha ya amani. Na pia nataka kushukuru viongozi ambao wamefanya siku hii kuwa jinsi ilivyo na kwa make sure wageni wako kwenye nyumba wanasikia habari zetu. Presenter wa kwanza amekuwa hapa akatuambia mambo ya afya. Ni kweli afya iko BF Suma. Mambo ya pili imekuwa nini?